Mwaka 1987 mwezi wa 3 tarehe 20 alizaliwa mwanadada huyu. Yeye ni mtoto wa tatu katika familia ya mzee Aban Costa Ndunguru. Katika miaka ya 80, baba mzazi wa mwanadada huyu aliyefahamika kwa jina la Aban Costa Ndunguru alihamisha makazi yake kutoka nchini Tanzania hadi ndani ya mji wa Washington DC huko nchini Marekani, ikiwa ni katika kutekeleza majukumu yake ya kazi, akiwa kama mwanadiplomasia bora sana wakati huo na kufanya kazi kwenye ubalozi wa Tanzania kwenye mji wa Washington DC huko Marekani. Mama mzazi wa mwanadada huyo Bibi Benedetta Ndunguru pamoja na watoto wao wawili ambao walikuwa nao wakati huo kabla ya Jokate kuzaliwa, ndio walilazimika kwenda nchini Marekani, na huko ndipo alipopatikana mwanadada Jokate Mwegelo. Aha, kumbe Jokate amezaliwa Marekani. Je, ulikuwa unalifahamu hilo? Elimu yake ya shule ya msingi ilianzia huko huko nchini Marekani mpaka pale ilipopita miaka 8 katika utumishi wa ndani ya balozi ya Tanzania huko nchini Marekani. Mzee Ndunguru alirudi rasmi katika ardhi ya nchini Tanzania pamoja na familia yake. Na hapa Jokate alihamia katika shule ya msingi ya Olympio iliyopo huko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Upanga. Na hapo ndipo elimu yake ya msingi ilihitimishwa hadi pale alipokuja kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya St. Anton ndani ya mwaka 2000. Wazungu wanasema like father, like daughter, like mother, like son. Yaani kama baba, kama mtoto, kama mama, kama mtoto. Au Waswahili wanaposema mtoto wa nyoka ni nyoka. Na hii ndivyo ilivyotembea katika koo ya Jokate Mwegelo. Kwani baada tu ya kujiunga na shule ya sekondari ya St. Anton ndipo baadhi ya mambo mengi yaliyomsukuma kimaendeleo yalianza kuashiria hapo rasmi. Baadhi ya vitu vingi ambavyo mpaka leo ndivyo vimempa umaarufu, ikiwa ni pamoja na uongozi pamoja na urembo. Katika uongozi, akiwa kidato cha tatu aliteuliwa kuwa kiranja mkuu msaidizi. Tuseme kama rais, basi yeye ni makamu wa rais. Na katika urembo, baada tu ya kuwa kiranja msaidizi mwaka huo huo alipata nafasi ya kushiriki katika kongamano la mfano wa Umoja wa Mataifa la wanafunzi, yani Model United Nations. Na ndipo bahati ya kuwa kama katibu mkuu wa kongamano hilo ilimshukia rasmi dada Jokate Mwegelo. Alimaliza kidato cha 4 katika shule hiyo hiyo ya St. Anton na kuanza masomo ya A level, yani Advanced Level, katika shule ya sekondari ya Loyola High School mwaka 2005 iliyokuwepo huko huko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mabibo. Hapa alipata kuwa dada mkuu wa shule akiwa kidato cha 6. Licha ya kuwa kiongozi tu, Jokate pia kitaaluma alikuwa nguli kweli kweli. Hii ni baada ya kushiriki katika shindano la uandishi wa insha katika nchi za Jumuiya ya Madola na alikuwa mshindi wa pili. Hiyo haikutosha. Alionyesha uwezo katika lugha ya Kiingereza kwenye mitihani ya taifa ya kidato cha 6 na kuwa mwanafunzi wa pili katika ngazi ya kitaifa. Oho. Kwa hiyo mitihani ya kitaifa aliyofanya Jokate kwa mwaka ule katika somo la Kiingereza, yeye alikuwa mwanafunzi wa pili katika nchi hii. Kutoka hapo ndipo safari yake ya urembo ilitambulika na kung'aa katika anga za kimataifa. Hii ni baada tu ya watu wengi kumfahamu kupitia shindano la Miss Tanzania alipokuwa mshindi wa pili. Ikumbukwe wakati huo huo alipokuwa akishiriki masuala ya urembo, hapo hapo aliendelea na masomo yake ya juu, yaani elimu ya juu, yaani chuo kikuu, katika chuo kikuu cha Dar es Salaam akisomea shahada ya sayansi ya siasa na falsafa.
Shindano la Miss Tanzania ndiyo safari yake ya umaarufu ilipoanzia rasmi, kwani ndipo alipoonekana katika mashindano ya kwanza kabisa ya Bongo Star Search ya mwaka 2009 akiwa kama mtangazaji mkuu. Hii haikuwa mwisho, ndiyo kwanza milango ya faida ilizidi kufunguka, kwani shughuli nyingi zilitamani huduma yake, sauti yake, lakini pengine pia uwepo wake kiujumla. Achilia mbali talanta ya utangazaji, uongozaji na urembo. Lakini je, umewahi kujua kuwa Jokate ana talanta nyingine ya uigizaji ambayo ilishamfanya mpaka kuibuka mshindi kama mwigizaji bora wa kike na kupata tuzo katika mwaka 2011? Sahau na uigizaji, Jokate alishawahi kujiingiza katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya na kutangaza baadhi ya vipindi vya televisheni. Yote haya hayakuweza kumkwamisha katika taaluma yake ama masomo yake hapo chuoni. Hakika Tanzania inakuchukulia wewe kama mfano wa kuigwa, kwani wasichana wengi hupotea mara tu umaarufu unapowafikia, lakini haikuwa hivyo kwako. Ama kweli Tanzania na Watanzania wote wana kiongozi mwenye sifa kemkem, na badala yake ni mwanzo na chachu wa maendeleo ya nchi hii. Ni kweli kwamba wanawake wanaweza. Katika safari yake ya mahusiano ya kimapenzi alihusishwa na watu maarufu sana nchini kama Hashim Thabiti, mwanakikapu huyu ambaye ni Mtanzania wa kwanza kabisa katika kupata bahati ya kucheza ligi kuu ya kikapu huko nchini Marekani, yani NBA. Wakati huo ndipo kijana huyu alikuwa na mafanikio sana. Alimtambua rasmi Jokate mwaka 2008 mwezi wa 4 alipohudhuria fashion show iliyofanyika eneo la Waterfront. Na baada ya kutengeneza urafiki wa muda, sasa wawili hawa waliamua kuingia katika mahusiano ya kimapenzi rasmi, lakini walificha kwa muda mrefu. Baada ya hapo yaliweza kutambulika. Pengine haikupangwa wawili hao kuwa pamoja, labda ndiyo sababu ya wao kuachana. Baada ya muda kadhaa kupita, Jokate pia alihusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania kwa sasa na Afrika kiujumla, Diamond Platnumz. Mahusiano haya yaliibuka ghafla tu. Wengi walishangazwa na mahusiano haya, kwani Jokate alionekana kama ni mtu wa Mungu sana, hali ambayo ilikuwa tofauti kwa Diamond Platnumz. Huenda ni kwa sababu ya historia zao tofauti za maisha walizopitia ama walizokulia. Na kipindi hichi msanii huyu ndipo jina lake lilikuwa likitapakaa nje ya mipaka ya Tanzania katika kipaji chake hasa cha kutengeneza nyimbo zenye mdundo mzuri na mvuto wa aina yake. Kama ilivyo kwa Hashim Thabit, ndipo penzi lao lilivunjika tena na Diamond bila sababu zilizowekwa wazi. Hapo sasa Jokate akahamisha hasira zake katika kutengeneza kipato chake kupitia anga ya ujasiriamali. Hapa akazindua rasmi brandi yake ya Kidoti Loving, ikijihusisha na uuzaji wa nywele na viatu na mabegi ya mgongoni. Brandi hii ilimsukuma hadi nje ya nchi, kwani kampuni mbalimbali zilitamani kuwekeza kwake, na kweli mchumia juani siku zote hulia kivulini. Mafanikio aliyopata hapa ni makubwa sana, hadi kupata uwekezaji kutoka nchi za China, lakini mikataba hiyo haikuwa ya muda mrefu. Pengine kampuni hizi zingewekeza mpaka leo, basi tungetegemea kuiona Kidoti Loving kwenye majarida makubwa sana duniani. Hayo yote hayakumkatisha tamaa. Shughuli za kijamii, shughuli za ujasiriamali na vingine vilivyomfanya Jokate kukaza buti na kumpa tena mwanga wa kubuni Kidotified. Hii sasa ilienda vijijini kusaidia na kuboresha mazingira ya wanafunzi pindi wanapojifunza. Kampeni hii matakwa yake hasa yalilenga kwa wanafunzi, hasa wanawake waliokuwepo kijijini ama vijijini, wale ambao walihisi dunia imewatenga, dunia imewasahau. Hapana, haikuwa hivyo kwa Jokate. Yeye aliwafikiria wao kwanza. Hapa sasa tunaona jina la Jokate likitokea kwenye jarida kubwa na maarufu sana hapa duniani kama Forbes, akiwa kama miongoni mwa kijana mwenye nafasi ya mapinduzi, mwenye chachu ya uongozi, mwenye chachu ya maendeleo ndani ya bara ya Afrika kiujumla. Hapa utambulisho wa jina lake la Jokate likapenya hadi anaenda kupatiwa heshima na hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM ikaona hapana, kuna kitu kipo ndani yake ambacho kinafaa kwa maendeleo ya chama, na hatimaye akateuliwa kuwa katibu wa hamasa na chipukizi ngazi ya taifa. Unaweza ukajiuliza ni neema gani ambaye mwanadada huyu inamshukia, lakini unajijibu wewe mwenyewe kwamba kumbe nia, kujituma, ubunifu, kutokata tamaa, imani na elimu. Hivi vyote vinaleta na kukamilisha malengo yako binafsi. Ewe kijana, epuka kukata tamaa. Wanasema hakuna mafanikio yasiyokosa changamoto. Vivyo hivyo hata kwa Jokate naye, pamoja na raha zote hizo alizopata, kuna vipingamizi ndani ya mwaka huu wa 2018 vilimfikia hali ambayo ilimpelekea kushuka. Changamoto mbalimbali zilizomfanya Jokate kukata tamaa, lakini kumfanya yeye pia kuhisi kama vile dunia imemtenga, kama ilivyo kwa watu wengine pindi wanapopata na matatizo. Mitandaoni zilianzishwa kampeni na hoja mbalimbali kwamba nafasi hiyo ambayo CCM walimtunuku haikuwa nafasi sawa ama sahihi kwake. Wapo waliosema, wapo wengi waliotumikia Chama cha Mapinduzi na wenye vigezo kushinda na yeye. Hapo hapo Jokate alivuliwa nafasi hiyo ya katibu wa hamasa na chipukizi. Kama tunavyojua nchi ya Tanzania ilivyo na watu wengi wanaojua kutumia mitandao ya kijamii. Hivyo kwao halikuwa ni jambo dogo. Wapo waliomcheka, wapo waliomtia moyo, wapo waliomshauri, lakini wapo pia waliotamani asiendelee mbele. Ila wote hawa hawakuwa sababu ya yeye kuishia hapo. Yote hayo hayakutosha. Mwaka huo huo 2018 alihusishwa tena kuwa na mahusiano ya mapenzi na msanii wa Bongo Flava ambaye alisifika na anayesifika sana hadi sasa kwa uimbaji wake mzuri, utunzi mzuri wa mashairi na melodi yake nzuri kwenye tasnia hii ya muziki wa kizazi kipya, Alikiba, ambaye alidumu zaidi kwa miaka 12. Uhusiano huu ilisemekana kuwa ulianza muda mrefu sana, ila walikuwa na migogoro ya hapa na pale, ndiyo maana hayakuzungumziwa sana. Cha ajabu ni pale msanii huyu alipotangaza kufunga ndoa na mwanamke kutoka Mombasa, Kenya, aliyefahamika kwa jina la Amina. Wengi walidhani ni utani, lakini hayawi hayawi kwa Alikiba yakawa. Alikiba akaoa kweli, na hapo sasa vita ya Jokate ikahamia kwa baadhi ya mashabiki kwamba hakuwa sahihi kwa Alikiba. Wapo walosema suala la dini ndio sababu pekee, kwani wawili hao walikuwa na imani tofauti. Watu wa mitandaoni wakaacha harusi ya Alikiba, badala yake kumgeukia Jokate kwa kumcheka, kumdhihaki na kumwambia maneno ya ambayo yalimfanya kupotea zaidi ya miezi 6 katika mitandao ya kijamii. Fikiria, anatolewa wadhifa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mtu aliyehusishwa kimahusiano naye anaoa. Je, ingekuwa wewe ungewezaje kumudu changamoto hizi? Kisaikolojia, kama binadamu lazima uwe na wakati mgumu sana. Kwa Jokate naye ilikuwa hivyo hivyo, hali ambayo ilisababisha kukaa mbali na mitandao ya kijamii takriban miezi 6. Alitumia muda huu kujua mbivu na mbichi, nini mustakabali wa maisha yake. Hivyo aliamua kutulia kwanza, kujipanga upya baada tu ya kugundua mfumo alokuwa akiishi awali pengine ndiyo chanzo cha changamoto hizo. Aliamua kuanza upya kwanza, kuchambua aina ya marafiki alokuwa nao awali, akatoka, akakata mawasiliano na watu wengi wa nje, akabadili, akabakiza familia yake na watu wengine wa karibu naye. Wengi walijiuliza binti huyu yupo wapi ama amepatwa na nini? Wakati wote huu hakuacha kumwomba Mungu, kwani aliamini Mungu ndiye alikuwa tumaini lake.
Wanasema anayemwomba Mungu siku zote hupewa. Ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa Jokate hadi ilipofika siku ya Julai, siku ya tarehe 28 Julai mwaka 2018. Ilikuwa siku ambayo hatakuja kuisahau maishani mwake. Jokate baada tu ya kumaliza ibada ya jumuiya iliyofanyika nyumbani kwao, aliingia kwenye gari tayari kuwasha gari na kurudi kwenda safari zake nyingine. Ndipo alipopata simu ya dhahabu, simu ya ndoto, simu ya miujiza, simu ya kumrudisha upya tena katika taswira nyingine kabisa. Simu hiyo alipigiwa na mmoja kati ya rafiki zake ambao aliamua kubaki nao wakati huo wa matatizo baada ya maswahibu kumkuta nyakati zile. Simu ilipokelewa kwanza na kilio cha furaha, lakini ilimshtua Jokate. Akamuuliza, unalia nini rafiki yangu? Rafiki akamweleza kwamba iko taarifa kutoka Ikulu, Jokate ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Hapa hata wewe ungeshangaa. Yaani ni kama vile unalala maskini halafu unaamka tajiri. Mapokezi ya taarifa ile ilimfanya kwanza apaki gari pembeni, kushuka chini na kupiga goti kumshukuru Mungu kwa kumfuta machozi ambayo aliyokuwa akilia ndani ya miezi kadhaa. Leo hii jina la Jokate Mwegelo linatambulika kama Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Temeke. Baada tu ya kuitumikia Kisarawe zaidi ya miaka miwili, alifanyiwa tena mabadiliko baada yake ambayo hayati John Pombe Magufuli aliteua.